Mimi sikuumia sana, mwenzangu ndio aliumia na maumivu pia, pata tumia dawa za maumivu, lakini mimi sikupata shida sana kuumia, na hali sio mbaya, tunaendelea vizuri. Wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tena pale tulipo ilikuwa ni porini, hamna msaada wa barabara wala nini. Kwa hiyo walitumia nanili hiyo treni ile ambayo ilikuwa imebakia, kaambiwa majeraha wote wapande mle, tukapanda. Tulipopanda tukaja mpaka hospitali ya Uvinza. Tumefika Uvinza tukapewa huduma ya kwanza, wale ambao walikuwa wamezidiwa ndio wakaambiwa waje huku Maweni, ila wengine tena tuliwacha kule Uvinza, sijui na wenyewe wanaendeleaje sijui, ila hali sio mbaya na matibabu yanaendelea tu vizuri, tunahudumiwa kwa kweli, sio mbaya, wanajitahidi.
Niliumia mgongo hapa na kifuani.
Kapata vipimo na matibabu na
Nimepata vipimo, nimepima vipimo vyote. Sasa maumivu kumbe yamezidi, japo sijavunjika popote, lakini maumivu yamezidi kwa ndani.
Baada ya ajali kutokea, tulipelekwa hospitali ya Uvinza. Tukapewa matibabu pale, baadhi tukapandishwa gari tukaletwa huku. Hata tulipofika hapa tunashukuru matibabu yanaenda vizuri.
Madokta wanasema
Vipimo vinaonyesha kwamba nimevunjika mfupa huu hapa.
kwa hiyo taratibu ni nini sasa?
Sasa utaratibu ndo tunasikilizia, tujajua utaratibu uko vipi.
Tuanze kwa kuwapa pole sana Watanzania, wasafiri wetu ambao kwa usiku wa kuamkia jana tulipata treni yetu ilipata ajali maeneo kati ya Uvinza na Kazuramimba. Tunashukuru Mungu kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha, na kama mlivyoona tulikuwa na watu ambao nini walipata majeraha au walipata maumivu zaidi ya almost 60, lakini mpaka sasa unavyoona kuna watu wanne wako hapa hospitali yetu hapa ya Kigoma, lakini Uvinza kuna watu sita, na wote kwa ujumla sisi tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri sana. Lakini kama nilivyosema nilivyokuwa nazungumza na wagonjwa, serikali kupitia shirika la reli tutachukua gharama zote kutibiwa kwao mpaka watakapopona. Lakini baada ya kupona, najua wengine walikuwa wanaenda Dar es Salaam, tutachukua gharama za kuwasafirisha mpaka majumbani kwao. Ni jambo la ajali limetokea. Kama nilivyosema, tunashukuru Mungu kwamba hatujapoteza maisha ya mtu yoyote. Sasa imetokea ajali, utaratibu ni kwamba lazima tuangalie chanzo ilikuwa ni nini. Si vyema kuzungumzia kwanza kuhisihisi. Nafikiri tutakapofanya utaratibu wa uchunguzi ambao umeshaanza tangia jana, kwa sababu jue njia tumefungua usiku. Treni ya abiria ya Deluxe imepita usiku. Kwa maana ya huduma zote zisharudi, njia yetu inapitika, treni zetu zinaendelea kupita, lakini uchunguzi utaendelea. Sasa ujue pale tuliweka mabehewa yale yaliyopata ajali pembeni, tutaanza kuyainua leo. Baada tukishapata chanzo tutawajulisha, kwa sababu ni kitu cha public, sio kitu ambacho kinakuwa ni confidential. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana kama mkurugenzi wa shirika la reli, kwa niaba ya uongozi lakini vile kwa bodi, ni kwamba sisi kama shirika la reli tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na tuna reli yetu ya zamani, lakini tuna reli yetu hii ya kisasa ambayo mwendo wake ni mkali zaidi. Kwa hiyo tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na unapoona hata tunapopata ajali hatupati casualty wengi zaidi, ni kwa sababu kuna tahadhari watu tunazichukua. Tunapoona kwamba pengine kuna kitu ambacho tunahisi, kuna vitu ambavyo tunachukua control za ndani. Kwa hiyo tunafanya investigation, na investigation tunafanya kwa lengo kubwa la kwanza kujua chanzo, lakini la pili kuzuia jambo hili lisijirudie, na kuchukua tahadhari zaidi. Ujue sisi unapoona treni moja inapita, whether ni SGR au ni treni za kawaida. Kwa mfano kama mpaka inapata ajali kuwa na watu 571. Lakini mpaka inafika Dar es Salaam inafika na watu zaidi ya 1000. Unapoona treni yetu inapita ujue kuna watu zaidi ya 1000 humo ndani, whether hiyo ni SGR. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba dhamana kubwa tuliopewa na taifa au tuliopewa na Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wenzetu, tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wenzetu wanaosafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali Wanafika salama wanakokwenda. Kwa hilo nafikiri ndio kitu ambacho ni muhimu sana kuhakikishia Watanzania kwamba kama shirika la reli tunachukua tahadhari zote. Ajali zinatokea, ni accident, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba hazijirudirudii tena, na ndio maana tunafanya huo uchunguzi. Usalama wa reli ya abiria na mizigo ni tofauti. Kuna kitu kinaitwa center of gravity. Treni ya abiria center of gravity yake iko chini, iko very stable, na ndio maana inapoanguka treni ya abiria kidogo tunashtuka sana, kwa sababu ni ngumu sana treni ya abiria kuanguka. Lakini ya mizigo center of gravity inakuwa iko juu na kuna kushift kwa mzigo. Kwa derailment hizo zilipokuwa zinatokea, sasa ajali zingine sasa derailment ni ajali kwetu, lakini vile vile kwetu ajali hata treni ikisimama katikati ya section bila ya utaratibu kwetu tunataka ajali, au mafuriko yanapotokea yakawosha wewe njia, kwetu inakuwa ni ajali. Unaweza kuta tumerekodi ajali nyingi zaidi kuliko unavyosema wewe, kutokana na namna tunavyo define ajali. Lakini kitu cha msingi ni kwamba serikali katika bajeti ya mwaka huu tumeshatoa pesa za kuanza ukarabati wa kutoka Tabora kuja Kigoma. Unajua tumeshafanya ukarabati kutoka Dar es Salaam kuja Tabora. Njia yetu ni nzuri sana. Lakini kuna ukarabati wa kutoka Tabora kuja Kigoma, lakini vile vile Tabora kwenda Mwanza. Na bahati nzuri serikali imeshatoa pesa. Lakini vile vile kutoka Ruvu Junction kwenda kwa wenzetu kaskazini kwa maana ya Korogwe Tanga, yani kutoka Tanga kwenda Moshi Arusha. Tutaifanyia ukarabati zote zile. Lakini kama unavyojua ukarabati wa reli sio kama ukarabati wa barabara, kwamba una miezi miwili umeshamaliza. Ukarabati unaweza kuchukua hata miaka 3. Kwa mfano wa Dar es Salaam Morogoro, Dar es Salaam Tabora, chukua almost karibu miaka 4 tunafanya ukarabati. Kwa hiyo tuna serikali inafanya juhudi zote za kuhakikisha kwamba treni yetu inakuwa katika hali nzuri. By the way, na ujenzi wa reli ya kuja hapa ya kisasa ambao naamini kwamba itasolve matatizo mengi zaidi, kwa sababu abiria najua tutakapofika hapo wataprefer zaidi kwenda na SGR kuliko hata MGR. Yes. Kwanza kitu cha kwanza ukarabati wa reli huu ni endelevu, sio kitu ambacho tunakifanya mara moja. Huu ni ukarabati mkubwa, major rehabilitation, ambao mnatoa baadhi ya njia kabisa. Lakini kwa maana ya ukarabati unajua kuna watu wetu wanaitwa PGR au PW, Permanent Way Inspector. Wanakuwepo kule. Wale jamaa wanaokuta kwamba kila baada ya kilomita kadhaa wanakuwepo. Kwa hiyo wale wanakuwepo kwa ajili ya ukarabati. Kwa hiyo kuna ukarabati kwa maana uendelevu wa kila siku. Kuna ukarabati mkubwa. Sasa ukarabati mkubwa ni pesa nyingi kidogo. Yale mareli yale unazungumzia zaidi ya bilioni hata 300. Na sio tu kwa hapa, tuna Kaliua Mpanda, na pia unajua kama kuna ujenzi sasa unaendelea kwa ajili ya ukarabati huo. Kwa hiyo tutafika huku. Budget ni kubwa kidogo. Singependa kuzungumzia figure kwa sababu tuna collective budget ya ukarabati wa njia zote, sio Kigoma tu peke yake.
Siku. Sasa leo hii tumewaona hawa wanaendelea vizuri, walioko humu, mmoja alisharuhusiwa, wako wanne, wakati wote wataruhusiwa kuanzia sasa, lakini bado serikali inawaangalia kwa karibu, na nyie ni mashahidi, mmeweza kuona tunavyowafuatilia hatua kwa hatua. Lakini nimalizie, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, anaendelea kuwapa pole sana hawa ambao wamepata majanga makadhia haya, lakini na ndugu zao ambao walikuwa wanaamini hawa wanakwenda safari, lakini wangefika kule ambako walikuwa wanakwenda. Kwa hiyo wawe wavumilivu, wawe na subira, sisi tutaendelea kuwatibia kupitia shirika la reli, fedha ya serikali. Na haya sasa ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais anaelekeza kwa sisi viongozi kuhakikisha tunawafikia wananchi, tunawahudumia wananchi, tunawasikiliza wananchi, tunawasaidia wananchi kwa shida zao, ili wapate faraja na heshima ya taifa lao linaloongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuko pamoja na wote ambao walipata kadhia hii. Ndio maana leo tuko na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli.